Niko na Taji George Liundi, Master T.
Yeah. Sema bro.
Karibu sana brother.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Mkongwe.
Leo siku yetu kiukweli itakuwa ni siku fulani hivi kubwa mno kwetu. Tuna furaha.
Asante, tuifanye iwe kubwa.
Naamini Mungu ataifanya iwe kubwa.
Yes.
Amen. Asante.
Watu wengi wanapokuwa na AKA, aidha kuna mtu anakupa au mtu mwingine tu anapenda. Mfano tuko sekondari, unapenda mimi naitwa fulani, nikijiita hivi nitapenda, au ujiiti mwingine unapewa.
Itakuwa poa sana, yeah.
Master T imetoka wapi?
Kwa Charles Hillary.
Hey,
Yeah, mko naye hapa, kwa hiyo muulizeni kwa nini yeye aliamua aniite Master T.
kukuita Master T.
Na sio Mr.
Okay.
T.
Master
Master T.
Master T.
T.
Na kwa nini?
Kwa hiyo asante Charles.
Okay. Mr. T, Master T.
Unakumbuka mwaka?
Ah, ilikuwa ni tulipokuwa tunaanza Radio 1 93, 94.
Okay.
94.
93, 94, yes.
94.
Yeah.
Okay.
Yeah, yeye ndo aliniita hivyo, basi ikashika.
Sasa ikashika.
Yeah.
Tuanzie hapo hapo. Kwa generation sasa hivi inawezekana unamuona tu Taji na hata jina la Master T wa wengine hawalifahamu kabisa.
Yeah, sana kabisa.
Hawafahamu kabisa. Yeah.
Tunaomba utupitishe kidogo kwenye kahistoria.
Oh.
Yes. Leo ni siku fulani hivi ambayo tunataka tupige story zaidi.
Sawa, haina matatizo kabisa.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilisoma mpaka kiwango cha chuo, sio kikuu, lakini nimesomea mambo ya international relations, mahusiano ya kimataifa Kurasini,
Okay. Yes.
Okay.
wala sio nje ya Tanzania.
Sawa sawa.
Alafu nikapata bahati ya kujiunga na IPP Media, Radio 1, ITV, nikafanya nao kazi on and off, yani
Okay.
Yeah.
mara nipo mara sipo.
Mara upo, yes.
Yes.
Yeah.
Pia nikafanya kazi na Radio Free Africa, nikafanya kazi na URS radio ambayo haipo tena Arusha hivi sasa,
Arusha, ipo Arusha. Yes.
Okay.
lakini ilikuwa ndio radio ya kwanza nilianzisha mimi na Nesto Mapunda.
Yeah.
Wow.
Pia nimefanya kazi na Clouds kwa muda mrefu kidogo kabla hata ijaanza na tulipoianzisha rasmi.
Okay. Okay.
Alafu nikapata fursa ya kipekee sana kuianzisha Radio Times kuanzia mwanzo kabisa kwa kama miaka 8 hivi nikafanya nao kazi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapo sijui nimesahau radio gani nyingine. Ah, UFM ya hapa hapa Azam.
UFM
Wow. Unasahau nyumbani kabisa.
umesahau nyumbani.
Oh, no, ni moja kati ya karibu.
Yeah.
Alafu nisisahau pia vile vile TBC International.
Okay.
Kwa miaka kama 4 hivi. Kwa hiyo nimepitia vituo vyote hivyo, vingi nimevianzisha au nimeviendeleza.
Sure.
Endeleza.
Na baada kama miaka 10 iliyopita hivi nikaamua ngoja niwe mshereheshaji na si mtangazaji tena au kiongozi wa vituo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ni nini kilikusukuma kufanya hivyo? Kwa nini usingefanya ushereheshaji na ungefanya pia na mtandao?
Nilikuwa nahitajika sana. Nilikuwa navutwa sana nje kufanya kazi za nje za kusherehesha, watu wanasema
Ama huku dau ilikuwa kubwa sana kwa ukaona acha kwanza niachane na huku ni kae upande huku.
Ni kweli kwamba dau la ushereheshaji linakuwa kubwa sana kwa sababu unapata kazi za kipekee sana.
Yes.
Yeah.
Ilinivutia zaidi, lakini pia vile niliona kwamba miaka 10 iliyopita mimi nilikuwa na miaka 40.
Yeah.
Nikaona kuna vijana wengi sana wanatafuta ile nafasi yangu au nafasi ya kuwepo kwenye media.
Okay.
Sure.
Kwa hiyo nikaona ngoja nijiengue. Nika retire.
Wow.
Nikabisa nikastaafu kabisa, nikasema
Ni watu wachache sana ambao wanawafikiria vijana wengine ambao wanakosa ajira.
Kabisa yani.
Tumekusikia kwenye interview nyingi ambazo ukifanyiwa unawazungumzia sana vijana.
ndio.
Nini kipo ndani yako kwa vijana?
Da, yani mimi maisha yangu yote tuseme ni ya ujana tu, hata mimi mwenyewe sijioni mzee kabisa yani.
Na yeye ni mjana, kijana.
Yeah.
Vijana wana uwezo mkubwa sana ukiwapa nafasi, ukimtambua hapa IK, ukimwona anafanya karaoke, unaona ile talent ile.
IK, yes.
Wow.
Labda anaweza kuwa mtangazaji pia.
Sure.
Yeah.
She is. Huyu hapa unaona eh? Wewe mwenyewe
Thank you.
Yeah.
una interest kubwa sana na tasnia hii.
Sure.
Yani hiyo inaonekana tangu yani nakufahamu zamani yani.
Kabisa, kabisa brother.
Sema huyu hapa huyu ataizungumzia vizuri, showcase ndio hii, kipindi ndio hiki. Kwa hiyo wape fursa, wape nafasi.
Kabisa.
Yeah.
Lakini tambua kitu fulani kwa mtu fulani. Unaona? Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa hivyo kwa muda mrefu. Tuseme vijana ndio ambao wamenifanya mimi niwe nilivyo. Wa kike kwa wa kiume, iwe ni fashion, iwe ni movies, iwe ni mziki.
Yes, hapo kwenye fashion, sorry Dogo Taji.
Yeah.
Kwa kweli mimi ungeniuliza kabla labda sijapata hii interview kwamba Taji Liundi ni nani?
Yeah. Yeah.
Mimi wakati niko mdogo nilikuwa najua Taji ndio mwanzilishi wa Miss Tanzania.
Oh.
Kiukweli kabisa.
Yani hiyo picture nilikuwa na mimi nao toka niko udogo, kwa sababu nilikuwa nani nakuwa nasikia, nikisikia Taji nasikia Miss Tanzania. Kwa like huyo kumbe sasa leo nimejua kwamba haikuwa kama wewe ni mwanzilishi bali ulikuwa ni mshereheshaji.
Nilikuwa ni mshereheshaji tu, niliaminika kwa miaka mingi mfululizo. Katika wakati ambapo Miss Tanzania ilikuwa ndio yani ni show kubwa sana, iko hot sana.
Hot.
Tunapata walimbwende wazuri sana. Kwa hiyo lakini pia nimefanya upande mwingine wa ulimbwende, nimefanya fashion haswa na kina Mustafa Sanali na kina Hadija Mwanamboka, akina Ali Remtula. Mimi ndio nilikuwa MC wao wa kwanza. Na in fact nilifanya fashion kabla yao. Urban fashion, tunasema fashion za mitaani kabisa. Kwa hiyo ni mwasisi wa eneo hilo pia kwa upande wa vijana wa mijini. Mambo ya fashion.
Sawa, kuna kitu kimoja ambacho pengine utaniambia kwa nini watangazaji na ma DJ wa sasa hivi hawafanyi kama ilivyokuwa zamani. Sijui ni teknolojia au ni la. Kwa mtazamaji ambaye unaangalia sasa hivi showcase, kwa taarifa yako, Taji Liundi ni miongoni mwa, sio miongoni mwa, ni mtangazaji wa kwanza kabisa kucheza wimbo wa kizazi kipya ambao sasa hivi tunaita
Bongo
Bongo Flava. Yeah.
Ulikuwa unafuata studio production. Unaenda unasikiliza, unachukua, unaenda radio. Na ndio ambao ulitambulisha DJ Show.
Right, kabisa.
Watangazaji wa sasa hivi tunaletewa nyimbo kwenye emails na vitu kama hivyo. Unahisi nini kinapungua hapo?
Ari inapungua. Ari alafu kujishirikisha na tasnia moja kwa moja. Umeajiriwa, kwa hiyo mambo yako mshahara wako unaupata, unakaa ofisini, una gari lako nini, unavaa vizuri basi.
Yamemaliza, ni tasnia, inakufuata.
Lakini mimi siwaoni, mimi ambaye na miaka 50 siwaoni watangazaji wengi sana kwenye matukio ambayo mimi nakwenda. Mimi niko nje huko kwenye makaraoke tunakutana mimi na wewe. Yaani najishirikisha bado na soko kwa sababu ndio soko linaloniendelea kunilisha. Siwaoni mimi, siwaoni kwenye uzinduzi na yani nawaona yani pale ambapo labda wamealikwa inabidi wavae suti kali sana kwenye red carpet. Lakini kiukweli kabisa watangazaji hawapo kwenye medani, kwenye tasnia huko hawapo.
Kwenye kile chakula ambacho anatakiwa akichukue ampelekee mlaji.
Kuchukua,
Hawapo studio, hawapo kwenye matamasha madogo ya wasanii, hawapo kwenye maisha ya wasanii, hawapo majumbani kwa wasanii. Lakini wasanii wote wa nyuma ukiwauliza watakwambia Taji alikuwa anakuja mpaka sehemu fulani, Taji alikuwa anakuja huku Mwenge na kwenda sijui labda kina Soggy Doggy Anter na kwenda kwao Gongo la Mboto na kwenda.
anakaa sehemu fulani, alikuwa anaishi hapa, yeah.
Kwa hiyo ukienda ukikaa nao unawajua.
Zaidi.
TMK Temeke watakuwa wanakwambia mimi naishi Keko wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa napajua TMK. Kwa hiyo nakwenda nafahamu wanapofanya mazoezi. Kwa hiyo nawajua.
Nini sasa kifanyike Taji? Kwa sababu muziki wetu wa sasa hivi umekuwa na vitu vingi sana.
Ama digitali ndio imeharibu mfumo mzima.
Nini kifanyike kwenye hii tasnia kuifanya iwe vile ambavyo inapaswa kuwa?
Wamebweteka. Nahitaji vipindi kama hivi ambavyo vinaleta mimi, vinawaleta wasanii hapa na kuwachambua vizuri sana. Lakini na nyinyi pia inabidi muende huko muwatafute, sio kwa simu. Kwa mfano leo Jumapili Angela yuko wapi? Ambaye tumepiga wimbo wake hapa. Anafanya nini? Kuna comment tumesema hapa kwamba ametoa wimbo wake lakini bosi wake ametoa pia wimbo mkubwa zaidi. Anafichwa. Nendeni mkamtafute, mzungumze naye zaidi. Anajisikiaje, ana projects gani? Kaeni naye studio wakati anafanya sessions zake na. Hiyo ndio namna pekee mnaweza mkaisaidia tasnia. Nendeni mwe sehemu ya ile tasnia.
Kuwajua kiundani, yeah.
Na vituo nawapa mfano, nipo kwa Clouds, nilibuni Summer Jam ambayo leo inajulikana kama Fiesta.
Summer Jam
Kwa sababu niliwaambia bila kuwa na tukio katika jamii ambalo litatutambulisha kama redio ya burudani na ambayo italeta vigezo na kuwasaidia wasanii kuwa na jukwaa, basi tutakuwa tunatangaza tu redioni. Kwa hiyo tukaandaa Summer Jam. Na ilikuwa ina madhumuni ya kuwaleta wasanii na kuwaweka jukwani. Kwa hiyo wasanii wanajua wakitengeneza mziki katika mwaka wanashindania kuwepo pale.
Jukwani.
Kuwepo kwenye Summer Jam.
Wimbo wako ukiwa mzuri ukipendwa sana, lazima utapata jukwaa kubwa kabisa.
Lazima utaperform.
Na ndio hiyo BET na ndio hiyo MTV.
MTV, yeah.
Zote zinakuwa na majukwaa makubwa sana. Na ndio kuna umuhimu pia wa kuwa na maonyesho ya tuzo Ambayo tunayamiss hivi sasa. Kilimanjaro ile tunaimiss ile sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu bila kuwa na tuzo huwezi kusema wewe ni bora kuliko mwingine.
Na wengine wote mnakuwa mpo sawa au wote mnajihisi Mpo sawa.
Hatuwezi kujua. Leo tunaona views za wimbo wa msanii fulani labda zimefikia milioni kadhaa na kadhalika, lakini views inatuambia nini kuhusu mauzo? Kwa hiyo katika tasnia nyinyi watangazaji mnatakiwa msukume hii tasnia kuielewa thamani yake kwamba okay, nikimzungumzia Harmonize na wimbo na Awilo Longomba, wamepata kiasi gani na mauzo ni kiasi gani, ili tuweze kuwawekea kiwango. Ndio maana wenzetu nje, hasa Marekani, wimbo umeingia kwenye charts za Billboards, umeingia lakini namba 5, namba 200, namba ngapi?
The digital platform is
Alafu je, ni gold, umeuza zaidi ya nakala 500,000, nakala milioni 1. Tukianza kutengeneza misingi kama hayo hiyo, ili soko tutalielewa zaidi, lakini hiyo inahitaji ufahamu na ufuatiliaji wa nyinyi watangazaji.
Sawa, sisi tunakubaliana kabisa na hilo, lakini shida vijana wa sasa hivi wamekuwa wanaongeza sana sifuri do.
Tumelichukua hilo.
Hilo nalijua, yaani moja ya tatizo la
Fafanua tisi si fafanua sifuri kivi, mimi sijakuelewa hoja.
Ataja amenielewa. Yaani kwenye mazungumzo yao wanaongeza sana sifuri, hawakupi takwimu halisi.
Wewe si mwandishi wa habari.
Video anaweza kukwambia
Fanya uchunguzi rasmi ya video.
Video anaweza kuambia mfano uwepo wa studio nyingi sana sasa hivi ni tofauti za zamani. Kuna quality na ambazo hazina quality. Lakini kuna producers wako wengi sana na wapo ambao wanafanya kazi nzuri tunawaheshimu, na wengine wanafanya kazi kwa sababu tu kazi iende. Video directors pia wako wengi sana. Anaweza akakwambia, let's say mfano IK amerekodi wimbo na S2 Keys mfano, karekodi, anaenda kufanya video na Hanscana, aidha wamefanya South Africa au hapa nyumbani. Ukimuuliza K, video yako imecost kiasi gani?
Sawa.
03 naongeza.
Anaongeza 03. Alafu utakapokutana na video director anakwambia, "Ah, bwana, ukweli bwana ni
Sawa.
Huu hapa.
Huu hapa."
04 tu.
Sifuri au mbili.
Au tano. Au mbili.
Au 02 kwa mfano.
Zinashuka yani wana.
Zinashuka.
Kwa dola lakini 200, 400.
Kwa dola, yes, kwa dola, Kwa dola. Hilo unalizungumziaje?
Mchezo hivi sasa unahitaji sana kujimwambafai.
Naam, Yes.
Kukick. Unaelewa eh? Bila hivyo inakuwa kama vile msanii anaamini kwamba thamani yake kwa watu haitaonekana.
Haitaonekana, okay.
Mimi na msanii wangu hatujawahi kutengeneza video kwa zaidi ya 800,000 na tuna video nadhani tano. Unaona? Hata kama madirector sio wakubwa sana, lakini video haihitaji milioni kuitengeneza. Na hata wasanii wakubwa watakwambia video haihitaji zaidi ya milioni. Ukitaka kulipa vizuri, uende vizuri sana director, milioni 1.5, milioni 2, lakini hizo ni hela ambazo ziko mbali sana na uwezo wa vijana wengi sana, ambao wanaanza.
Sana kabisa.
Hiyo sio rahisi kabisa. Lakini video tunaziona nyingi ambazo ni 400,000, 500,000, kwa sababu kifaa cha msingi sana ni kamera, na sasa hivi kamera zipo nyingi sana na vijana wengi sana unajua wamesomea somea haya mambo kwenye vyuo mbalimbali au wanacho kifaa. Kwa mfano mimi ni cameraman mzuri sana, lakini sijawahi kusomea, lakini kuwa na hobby ya kamera. Kwa hiyo maconcert ya zamani yale, ukiangalia tapes zangu unaweza ukashangaa, da bwana, mwaka 99 umepiga hii concert.
Na matamasha mengi mimi nilikuwa nakuona una kamera.
Na kamera na edit pale pale, najua kabisa hapa nakata na zoom namna fulani nafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni full tamasha kwenye VHS.
Okay. VHS.
VHS sio digital. Lakini unaona wimbo mzima mpaka transition zile najua kuzitengeneza na kamera.
Wakati sasa hivi vijana sasa hivi ni kadi,
Kwa hiyo vijana wanapokuwa na hivyo vifaa wanakuwa na uwezo mkubwa sana, na sisi ndo madirectors ambao tumewatumia kwenye nyimbo za msanii wangu mimi. Kwa hiyo
Ambaye ni nani tutakuja kumzungumzia baadaye.
Nitashukuru sana. Kwa hiyo kazi tu, yani tuseme tu ukweli, tuseme ukweli ili soko liende vizuri.
Tuwe wawazi ili pia yani tusaidie. Unajua mtu pia unapokuwa sio mwazi ni ngumu pia mtu kujua kwamba wapo akusaidie.
Tusaidie. Yeah, hatutengenezi thamani ya tasnia kiukweli. Na ningependa kuitwa mwasisi kwa sababu wakati huu wa ukongwe huu ndio naamini kwamba natakiwa sasa hivi niwe na mchango mkubwa sana wa kuweka haya mambo mengi mnayozungumza kuyaweka sawa. Naona kwa sababu kuna matatizo mengi sana kwenye tasnia ambayo sijui shujaa ni nani ambaye atakuja kusema Na kukubali kwamba tunahitaji kubadilika kwa namna hii.
Sawa. Taji, sasa hivi upo.
Amen.
Kesho hautakuwepo.
Amen.
Kwa sababu wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Yes.
Amen.
Tunampata wapi Taji mwingine wa kuwasemea na kuwapigania vijana kwa jinsi ambavyo kwa age yako bado unaona una deni la kuwafanyia vijana hiki ambacho unakifanyia?
Nadhani Taji wapo kadhaa. Labda wewe pia utakuwa una taji langu na wewe unaweza pia ukabeba taji langu.
Okay.
Ni kujifunza kutoka kwangu, kuwa karibu na mimi na kuwasiliana na mimi na kuniuliza maswali na kujaribu kuwa karibu na mimi kwa namna moja au nyingine.
Sure.
Ndivyo utapata kitu kutoka kwangu mimi.
Okay.
Ukiniangalia kwa mbali au ukipitia Instagram account yangu utaona na mzaa mwingi sana pia vile vile. Kuna kazi zangu nyingi nazifanya siziweki mule ndani.
Yeah.
Mimi si mtu wa kuonyesha hivyo vitu sana.
Okay.
Nikiwa na issue yangu utaiona.
Okay.
Lakini weddings, events zangu za serikali huwezi kuziona kule.
Sijaziona kule.
Kwa hiyo jenga urafiki na mimi. Zungumza na mimi vizuri, ingia DM, mimi wanajibu. Nakaa muda mrefu sana kujibu watu.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini wenye mataji yangu mpo. Na showcase na tumaini kwamba itasaidia sana sana sana.
Amen.
Sure.
Yes.
Na kwa hiyo nawatakia kila laheri, alafu naombeni ni kazeni. Yaani nafasi ipo, watu wanataka show kama hii.
Amina.
Na naomba muangalie sana yani.
Amina. Mtazamaji wa UTV bado upo kwenye showcase na leo tuko na Master T Taji Liundi. Ni miongoni mwa watangazaji ambao amezalisha watangazaji wengi sana. Asilimia 99 ya watangazaji ambao pengine wamezaliwa kwenye miaka ya 80 hivi, wengi wamepita kwenye mikono ya Taji. Hilo ni dhahiri kabisa. Lakini anapenda aitwe kuanzia sasa muasisi wa kila kitu, kwa sababu yeye ndo wa kwanza kucheza muziki huu kipindi hicho kabla hujaitwa jina Bongo Flava.
Muasisi
Yeah.
Kwa hiyo bado yupo mpaka leo hii.
Ambao ni mwaka 1994 kama sijakosea.
93, 94.
93, 94.
Yeah.
Okay. Unaweza kumzungumzia vipi kidogo Mike Pesambili Mhagama? Kwa sababu baada ya kuondoka yeye ndo alikuja
96.
96. Wakati umeondoka umeenda Radio Free.
Yeah.
Umeanzisha Showtime.
Showtime.
Yeye huku nyuma akaendeleza na DJ Show.
DJ Show.
Na katika miongoni mwa interview zako unakubali kabisa kwamba neno Bongo Flava tumpe credit Mike Pesambili Mhagama.
Ndio. Bila shaka kabisa.
Nini unaweza kumzungumzia
Mike alikuwa mwanafunzi mzuri sana. Alikuja kijana mwenye ari.
Yes.
Alafu alikuta mimi na mtindo wa kuto kukaa studio. Muda wangu mwingi nikitoka studio nautumia kwenda kununua magazeti, majarida yale ya nini ya burudani.
Yeah.
Adha niko Magomeni, kulikuwa na maktaba pale karibu na Bondeni Hotel, maktaba kabisa ya majarida ya Right On zile na nini.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa anatembea na mimi. Nadhani ndio alivyoujua mji vizuri.
Okay.
Kwa vijiwe mbalimbali, alikuwa ananikuta anafanya matamasha, anakuwepo. Juzi ka post picha yuko yeye na Dandu.
Dandu,
Dandu.
Kilimanjaro Hotel ya zamani, Poolside.
Kilimanjaro Hotel ya zamani, Poolside.
Ile ilikuwa ni tamasha langu mimi na Dandu pale alikuwa amekuja kufanya ile tamasha.
Nakumbuka. Yeah.
Kwa mimi nilikutana na Dandu Mwanza. Alikuja Mwanza wakati ule, nikakutana naye akanipa CD zake, nikampeleka studio tukafanya afu akaondoka, ndio baadaye akaja. Kwa hiyo Mike alikuwa taratibu anaanza kukamata mikoba yangu.
Wow.
Iwe ni wasanii wa Tanzania walio nje au walio ndani na vijana, Mike akawabeba. Kwa hiyo alikuwa ni the perfect student, yani mwanafunzi bora kabisa, Ambaye hakushangaa mbinu za mwalimu, na alikuja kugundua kwamba akikaa studio peke yake hawatakuja kumfuata hata kwa maarufu.
Best student.
Lazima awafate.
Basi katika kipindi kifupi ambacho niko naye aliwagusa watu wengi sana.
Yeah.
Akaja akawa bora. Yani Mike ni kama vile unajiuliza alitokea wapi, mbona aliweza sana? Lakini alikuwa ni kama Godwin Gondwe pia vile vile.
Kama Double G.
Double G mimi nilikuwa nakaa naye studio Mwanza usiku.
Amejifunza kila siku, yeah.
Akitoka yeye ofisini Mwanza Hotel, tunakutana nini studio au labda tunaenda pamoja, alafu ananiangalia. Kwa somo langu mimi nilikuwa namwambia hebu kaa hapo afu niangalie napiga show nzima. Aya, leo njoo shika controls. Leo fanye kitu fulani. Mwezi wa kwanza, wa pili, tap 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 mpaka nenda hewani usiku. Alafu nikasema okay, sasa twende mchana. Kwa hiyo
Kwa nini haufikiri kuwa mwalimu labda pengine?
Unajua ualimu ni watu kuniomba Vituo mbalimbali kusema kwamba sisi tunaomba uje utupe somo. Mimi najua sana kuandaa darasa vizuri sana, hasa la programming, vipindi. Nimefanya hivyo na Times Radio wakati bado siko pale. Niliandaa kitu kinaitwa Being Number One. Na unajua nini kikatokea? Somo langu kubwa lilikuwa miaka nadhani ilikuwa 8 iliyopita, 9 iliyopita. Nendeni online. Na nilianza kwa kuweka logo za makampuni makubwa ya nini ya internet wakati huo. Pale Google unaiona, Microsoft, lakini nyingine wakawa wanashindwa kuzijua. Nikasema yani nimesha feli darasa hata kabla sijaanza darasa. Haya makampuni hamyajui.
Kwamba kuzijua.
Nani yuko Facebook? Nani yuko Instagram?
Kwa nini usijue?
Kwa nini hampo huko? Nani unajua alikwenda akalisikiliza lile somo? Ambaye ndo anajiita sasa hivi mtangazaji, the best interviewer nini na nini. Online. Lil Ommy.
Lil Ommy.
Ndo aliyeshika somo. Wengine wakawa slow, wamekuja kushtukia baadaye kwamba tungeanza muda ule.
Sasa hivi
Uko mbali sasa hivi sana.
Namba zingekuwa kubwa sana.
Okay.
Umenielewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo hicho kitu mimi naweza nikafanya. Sometimes watu wanahisi labda na bei kubwa sana. Mimi sina bei kubwa sana. Mimi ningependa kutoa huduma, ningependa kuwaweka vijana vizuri. Wakati ule Wasafi wana matatizo makubwa sana. Ilikuwa ni mtu mmoja tu wananijua. Nikasema watu muite Taji hapa azungumze na vijana. I don't know kwa nini watu hawataki kutushika watu ambao tuna uwezo na ufahamu. Sio mimi peke yangu, wapo wengi wakina Charles. Je, Charles amewahi kualikwa popote pale akazungumza na vijana au vioni? Kwa nini hamtutumii? Yani, I don't Hofu ya nini
Au ni hofu pengine.
Hofu.
sasa? Kama unataka kitu unakifuata.
Unakifuata, yeah, sure.
Yeah, unakifuata na bado tupo.
Bado tupo.
Bado tupo.
Sawa.
Charles mwalimu mzuri sana.
Sawa, bado tupo, tuendelee kuwepo. Mimi najua wewe ni miongoni mwa brothers ambao unampenda sana Ben Pol.
Yeah.
Na kuna siku nikusikia unapenda kusikiza wimbo wa Moyo Mashine. Niambie kwa nini?
Kwanza jamaa anajua sana kuimba live. Alafu show zake hazitoshi. Yani hana shows.
Yani Hauzikinai.
Siwezi kuzikinai. Kinai. Anajua sana kuimba. Na ule wimbo bwana, haya masuala ya mapenzi magumu sana.
Hapo.
Hapo tuambie.
Hapo unapofeli mtu hapo, unaweza kuwa rais. Unaweza kuwa Bill Gates.
Lakini ukakwama kwenye sehemu ndogo.
Ukakwama kwenye sehemu ndogo sana. Na mabilioni yako.
Sure.
Nyie mmekuwa watata sana siku hizi. Mpaka moyo uwe na crank, uwe na shaft, uwe na engine, uwe na generator ya kuwasha hiyo moyo uwe mashine.
Ya kupush.
Asina upenda sana wimbo na nini ulishika sana. Ni wimbo wenye maadili mazuri kwanza, hauna tatizo lolote. Umeimbwa vizuri sana.
Okay.
Na umeshika hisia za watu wengi sana.
Hasa wewe ikiwemo kwako wewe.
Yes, absolutely kabisa.
Yes.
Naupenda sana. Naupenda sana.
Kuna kitu hutaki kutuambia.
Kitu wako wanazunguka hivi.
Mimi niko useless sana kwenye mapenzi.
Ndio.
Yaani alafu huwezi kuamini sasa nimefanya ndio mwasisi wa kipindi cha Chombeza Chombeza. Usiku kunguruma nguruma na sauti nzito na nini. Mimi nimesababisha watoto wazaliwe na majina yangu au na watu wananikumbuka sasa mtoto wetu kazaliwa kwa sababu yako. Lakini kwa sababu unajua kuzungumzia, kwa sababu unajua kupiga ule mziki, unajua kutafsiri, wewe mwenyewe unawezekana usiwe bingwa kabisa wa kupenda. Ikawa na utata mkubwa sana. Kwa hiyo kama upo tusikilize kwanza labda.
Sawa, kabla kwenda kusikiliza, Taji, umeshawahi kupigwa kibuti? Vijana sasa hivi wanasema yani mtu kakuumiza akasema na mimi sikutaki.
Yaani muasisi umeshawahi kupigwa kibuti, labda tuulize kwa style hiyo.
Aha, okay. Nadhani vibuti labda viwili. Lakini sasa kumekuwa na zaidi ya kutakwa kuliko vibuti. Kwa hiyo vile vingine kama vile vina Hebu nikumbuke kibuti kimoja kilikuwaje
Vinafunika. ambacho kilikuumiza kidogo.
Vibuti vyangu mimi vya ya hiyo. Mmenipiga closer.
Huyo ni Bwana Nixon Kabumbile.
Anaweza akawa anasikiliza sasa hivi lakini sijui nini kilitokea, lakini hakunitaka tena. Akaanza kuwatafuta watu wengine.
Lakini mimi nilikuwa naona kila kitu kama vile navifanikisha, mambo yako sawa, kwa hiyo naona kaolewa. Labda kwa sababu mimi nilikuwa sina nia ya kuoa, basi
Kwa ikaishia hapo.
Kwa hiyo kama unaangalia hivi sasa, kila la heri ex wangu. Wewe wa shida.
Ah, Nixon anasema inabidi siku moja ufanye mkaribishe swimming.
Ah, yes. Sasa unajua stress zikizidi una dive, Alafu unajaribu kutafuta dakika nyingi sana kukaa mule ndani, kwa sababu unakuwa usikii kitu, unakuwa na amani kubwa sana, alafu binadamu unafanya kitu ambacho samaki anafanya.
unaingia kwenye maji. Sawa, tutaendelea.